Tokea.
Amna. Wala.
Kwa hiyo sasa, kama nilivyo, una maoni gani kwa TID ambaye yeye amezungumza juzi hapa kwamba lile neno lake la ni yeye limetumika alafu
I told you kabla hatujaanza kuongea, kila mtu ana maono yake, ana upeo wake wa kufikiria, ana maoni yake yeye, ana jinsi gani yeye anafikiria vitu, so it's okay, na wote hatuwezi kupenda wali maharage. Kwa hiyo hivyo yeye amefikiria kwamba ni vizuri kusajili, it's okay, mwache afanye hivyo, lakini mimi I'm like, you know what, ni neno tu, hey.
Umeitoa bure. Ehe. Basi piga kelele kwa Wema.
Ah, wewe.
Karibuni sana. Na haukuja peke yako, uko na Shumbana, afisa masoko kutoka DSTV.
Shukran sana. Yes.
Tumekuwa naye mara kwa mara vile vile, pamoja na bibi Neema Ndepanya.
Bosi wangu kabisa.
Bosi wako, pamoja na bibi Neema Ndepanya ambaye ndio director kila kitu kuhusiana na
Yes. Director, scriptwriter, creator, producer. Mi nasimama kama executive producer tu na msanii basi.
wewe ni malkia wa nguvu. Vyote hivyo unavyofanya.
Ndio.
Umetisha. Shumbana, karibu sana. Karibu, mimi nakukaribisha hapa kwa Jose Mara.
Yule usipate shida sana eh.
Hapa ndo patakuwa pazuri sana. Tupe habari nzuri, Shumbana.
Asante sana. Cha kwanza tumewaleteeni Wema leo. Na Wema amekuja kwa sababu kuna kubwa la yeye kulizungumzia. Lakini kabla sijaruhusu Wema azungumzie kubwa lake, naomba niseme kwamba DSTV kwa kuzingatia kwamba wateja wetu wanapenda vilivyo bora, tunaendelea kuleta vilivyo bora na tunaendelea kuleta vitu ambavyo wateja wanaburudika navyo majumbani. Kila siku ya Mungu tunaongeza vitu vipya vile ambavyo tunaamini wateja wanavihitaji kwenye soko letu.
Ndiyo.
Hapa nazungumzia tamthilia, vitu vya kinyumbani, vya kiintaneti.